Ulimi, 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 jamani, hey! Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelevu, ni mmoja kuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana mbinguni, ambao hapana mtu yeyote awezaye kuhesabu kwa hesabu za kidunia. Baada ya hayo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wa pekee, hata akamtoa mwana wa pekee. Kwa maana jinsi na kama mlivyo kataa kuwa na Mungu katika fahamu zenu, Mungu amewaacha mfuate akili zenu zisizofaa, mfanye yasiyopasa. Na kama mlivyo kataa kuwa na Mungu katika mji mzuri, mji huo tunautarajia kuingia wateule. Mji huo umepambwa, umepambwa kwa vito vya thamani. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia.
Rabi, twajua ya kuwa wewe mwalimu tena umetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu yeyote aweza kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi akauona ufalme wa Mungu.
Yawezekanaje mtu kuzaliwa tena akiwa mzee? Aweza kuingia kwenye tumbo la mamaye akazaliwa upya? Ndio maana hueleweki, wenzako anataka kukupiga mawe Yerusalemu hapa.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Najua na wewe unataka wokovu, Umepambwa kwa vito vya thamani, vito vya kila namna. Kuna mji mzuri, mji huo tunautarajia kuingia wateule. Mji huo umepambwa kwa vito vya thamani, vito vya kila namna, yasipi ya kutisamawi.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu. Upepo wa elimu, kwa hila ya watu, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu. Upepo wa elimu, kwa hila ya watu.
Kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu, kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu, lakini sisi tuishike kweli, lakini sisi tuishike kweli. Kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu, kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu, lakini sisi tuishike kweli, lakini sisi tuishike kweli.
Katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye. Katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye. Katika yote, katika yote, katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye. Katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye. Katika yote, katika yote, wala tusishirikiane na matendo yasiyofaa, wala tusishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, bali tuyakemee ya giza, bali tuyakemee ya giza, bali tuyakemee, wala tusishirikiane na matendo yasiyofaa, wala tusishirikiane na Katika kitabu cha uzima alitupiwa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Na iwapo mtu hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupiwa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Na iwapo wewe hukuonekana umeandikwa katika kitabu cha uzima, utatupiwa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Na iwapo wewe hukuonekana umeandikwa katika kitabu cha uzima, utatupiwa katika ziwa la moto, na hii ndiyo mauti ya pili. Ulimi, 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 jamani, hey! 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 Ulimi ni kiungo kidogo tu. Ulimi ni kiungo kidogo tu. Ulimi ni kiungo kidogo tu. Ulimi ni mauti, ulimi ni moto, ulimi jehanamu. Baba, ulimi ni mauti, ulimi ni moto, ulimi jehanamu. Mama, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa, mkubwa sana. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa, mkubwa sana.
Nao ulimi ni moto, oh, oh. Nao ulimi ni moto, oh, oh. Baba ulimi ni moto, oh, oh. Jihadhari. Mama ulimi ni moto, oh, oh. Kaka ulimi ni moto, oh, oh. Dada ulimi ni moto, oh, oh. Jihadhari.
Ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Maana kila aina ya mnyama na ya ndege na ya kila vitambaavyo na ya vitu vilivyomo
Mauti mbaya sana. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi. Ulimi wake na midomo yake isinene hila, isinene hila. Ulimi wake na midomo yake isinene hila, isinene hila. Na aache mabaya, atende mema. Na aache mabaya, atende mema. Na aache mabaya, atende mema.
Maana kila aina ya mnyama na ya ndege na ya kila vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika navyo vimekwisha kufugwa, vinafugika navyo vimekwisha kufugwa, vinafugika navyo vimekwisha kufugwa.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Mauti mbaya sana, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Mauti mbaya sana. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu Baba. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu Baba na kuepukana na uovu, na kuepukana na uovu. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake
Walikuwa kilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari.
Huyo alipokuwa akalakinena, akatokea na mwingine na kusema,
Moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza wale kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Huyo alipokuwa akalakinena, akatokea na mwingine na kusema,
Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia hao ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari.
Huyo alipokuwa akalakinena, akatokea na mwingine na kusema,
Wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Ayubu kainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka mara hiyo na kusujudia akasema. Ndipo Ayubu kainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka mara hiyo na kusujudia akasema.
Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Baba Yesu atabaki na nani?
Pamoja nao katika mji ule wa mbinguni, hakuna kinyonge kitakachoingia, bali ni wale walio watakatifu. Wauaji, wazinzi, wachawi na waongo, sehemu yao jehanamu. Wauaji, wazinzi, wachawi na waongo, sehemu yao. Na kama mlivyo kataa kuwa na Mungu katika fahamu zenu, Mungu amewaacha mfuate akili zenu zisizofaa, mfanye yasiyopasa. Na kama mlivyo kataa kuwa na Mungu katika fahamu zenu, Mungu amewaacha mfuate akili zenu zisizofaa, mfanye yasiyopasa. Mmejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Mmejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wenye kumchukia Mungu na sitajua ya kuwa, wenye kumchukia Mungu na sitajua ya kuwa, hukumu ya Mungu ni ya kweli, hukumu ya Mungu ni ya kweli. Wenye kumdharau Yesu na sitajua ya kuwa, wenye kumdharau Yesu na sitajua ya kuwa, hukumu ya Mungu ni ya kweli, hukumu ya Mungu ni ya kweli. Utapataje kupona baba? Utapataje kupona mama? Utapataje kupona kaka? Utapataje kupona dada we? Utapataje kupona baba? Utapataje kupona mama? Utapataje kupona kaka? Utapataje kupona dada we? Usipokujali wokovu, usipokujali wokovu, usipokujali wokovu, usipokujali wokovu, usipokujali wokovu, usipokujali wokovu.
Wadhania kwamba
Amwaminiye Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amwaminiye Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amwaminiye Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana
kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
Ili mimi na wewe, kwa ajili yako mama,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
ili mimi na wewe, kwa ajili yako dada,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate samehewa.
ili mimi na wewe,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
ili mimi na wewe. Mama Jeni upone kwa Yesu,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
Mzee Mbogo upone, Manyika upone,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate samehewa.
ili mimi na wewe.
Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Tumepewa mtoto, mtoto mwanamume. Maana
kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
Waimbaji mpone kwa ajili yetu sote,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
ili mimi na wewe. Mzee Chaula upone kwa Yesu,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate samehewa.
ili mimi na wewe,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
ili mimi na wewe. Mama Samueli we,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate okolewa.
mama mchungaji, waimbaji tupone,
Maana kwa ajili yetu Yesu kazaliwa, ili mimi na wewe tupate
Makambako kwa Yesu.